Habari.
Fresh kuelekea klabu bingwa, labda wekundu wa Msimbazi mmejipangaje?
Sijakuelewa swali lako, sorry.
Simba mna mchezo dhidi ya Horoya Jumamosi, labda kwa upande wa mashabiki mchezo huo unautazamaje?
Huo ni mchezo tushashinda tayari, kwa sababu vitu tunaviona vitu. Kwa mfano Chama sasa hivi tunaye ambaye ni mchezaji bora wa wiki kwa mchezo uliopita. Kwa hiyo tunajua, tunajiamini huu mchezo unaokuja ni mchezo, ndio maana tunafurahi. Watu wa Simba naona wote wanajitokeza, wanafurahia, wanajua huu ni ushindi tayari. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na kushinda tunashinda.
Na kwa ikitokezea kwamba mmeshinda mchezo huo, mtaingia rasmi katika hatua ya robo finali, mnakwenda kukutana na Wydad, kuna Mamelodi, labda kwa upande wa robo finali ipoje?
Hiyo tushajipanga tayari, kwa sababu kwa kumbukumbu, na hata we pia ukiwa na kumbukumbu vizuri, hakuna bingwa ambaye unamjua bingwa Afrika hatujawahi kumfungwa. Kwa sababu Al Hilal msimu juzi alikuwa mzuri sana, lakini tulimfunga. Kwa hiyo hata tukikutana na nani Wydad sijui Mamelodi tunawafunga wote, tunawafunga.
Na Simba mnaonekana kupata ushindi mwembamba katika michuano hii kuliko ukiangalia ukilinganisha na watani wenu Yanga.
Mwembamba siku ni sawa siku zote. Unajua kwanza cha kwanza kabisa usifananishe Yanga na Simba, hicho cha kwanza kabisa. Kwa sababu unanifananisha na mtu aliyofeli, kitu cha kwanza hicho. Nataka unifananishe na watu ambao niko nao pamoja. Ukinifananisha na Yanga, Yanga anacheza wapi na Simba anacheza wapi? Unakuwa unanikosea hapo. Nitake radhi kwanza.
Sawa, twende tuangazie kwa upande wa ushindi ambao mnaupata mwembamba, na ikitokezea kesho ama Jumamosi mmepoteza mchezo huo, mtaaga mashindano haya.
Ushindi hatupati mwembamba, tunapata ushindi mkubwa kwa sababu cha muhimu pointi 3, ndio maana tunapata pointi 3. Cha msingi kabisa naomba niwaambie wana Simba, sisi tunapata ushindi mzuri, sio mwembamba, tunacheza na wakubwa wenzetu. Kwa hiyo msiangalie wenzetu wanaocheza na watu waliofeli wenzao mkaona kama wanapata ushindi mkubwa. Tunapata ushindi mkubwa sana kwa sababu tunacheza na wakubwa wenzetu, ndio maana tunapata ushindi kama huo. Cha msingi sana pointi 3 na pointi 5 tunapata. Bado pointi 3 za Horoya, tukipasi hapo basi tumemaliza mchezo.
Watanzania tunasifika kupiga kura sana, labda Chama tayari ni mchezaji bora wa wiki katika michuano ya CAF. Hii ni kwa sababu ya Utanzania wetu, tunakuja pia kupiga.
Kwa sababu ya Utanzania, Watanzania sasa hivi mpira umekuwa sana na wana Simba pia. Simba imezagaa, sio Tanzania tu. Sasa hivi Afrika yote wanatazama Simba. Kwa hiyo Chama hajapigiwa kura na Watanzania peke yake, naomba mjue wana Simba, watu tofauti tofauti, nchi mbalimbali huko wanampigia Chama kura. Ndio maana Chama amekuwa mshindi bora kwa wiki iliyopita.
Labda unawaambiaje mashabiki kuelekea?
Nawaambia washabiki wajitokeze tarehe Jumamosi, wajitokeze tumshangilie Simba. Horoya ni mtoto wetu ile, tumemlea sisi. Kwa hiyo lazima tumbebe kama mtoto wetu.
Asante sana.
Asante sana, asante sana.
Salama, habari za kwako dada?
Nzuri, tumesikia wale mashabiki wa Simba ambavyo wameenda kuzungumzia namna wamegusia swala la Chama, lakini vile vile ushindi ambao wameupata, na wanasema Simba usilinganishe na Yanga.
Ni kweli anachokizungumza, ila yeye yupo makini sana na mchezaji wake mmoja Chama. Na Chama hawezi kucheza peke yake. Yule anategemea kikosi cha wachezaji 11, kianzia golikipa mpaka kocha mwenyewe. Kwa sasa hivi Simba ishakuwa kwanza na mpasuko mkubwa sana. Kocha wana wasiwasi naye pamoja na wachezaji wake pia wengine ni wabovu kiujumla. Kwa hiyo sisi hatuwezi kutishika na Simba. Simba itaendelea kubaki chini, sisi tutaendelea kubaki juu. Sisi Yanga ni klabu kubwa na tunajiamini siku zote. Simba kesho wanaenda kucheza na Horoya. Wale ni kaka zao, lazima wawaheshimu kesho kutu. Lazima wawaheshimu, wale ni kaka zao na wataendelea kubaki juu. Horoya ni timu kubwa ambayo kwanza huwezi kufananisha na Simba. Hata leo hii ikianza kuangalia kwenye loko ya vilabu, Horoya iko juu zaidi ya Simba. Kwa hiyo Simba itaendelea kubaki Simba na ile Horoya itaendelea kubaki Horoya. Kesho kutwa lazima Simba ifungwe. Kufungwa ni lazima.
Lazima kufa.
Na Yanga wanakwenda kucheza na Monastir Jumapili.
Sisi Yanga tuko vizuri, Monastir wale ni lazima tuwachape kwao, tulitoa sare. Kwa hiyo ina maana wale lazima tuwafunge. Wale kifo lazima.
Sare wapi?
Kwa Mkapa sisi hatoki mtu.
Wewe Monastir
Sawa, walitufunga 2-2. Walitufunga 2-2, lakini wale nyumbani lazima wafe. Sisi tuko vizuri. Tulimfunga TP Mazembe, tukamfunga Bamako, anakuja Al Masry, lazima tumfunge yule. Hatuwezi kivyo vyote. Yanga ni klabu kubwa, Yanga ya Afrika.
Na Nabi ameonekana bora zaidi katika kipindi cha kwanza katika kufanya sabu zake, labda unazungumziaje kwa Nabi?
pokee mwenzako ajui. Yaani anawaibisha.
Nabi ni profesa, ndio maana akaitwa profesa. Nabi anajua, kwanza anajua ni nini anachokifanya na ni nini malengo yake. Nabi ataendelea kubaki ni kuwa kocha wa Afrika, tutaendelea kumheshimu. Nabi ni kocha wetu wa Yanga, hatuwezi kumdharau. Mabadiliko anayofanya wachezaji ni kiwango chake, ni jinsi anavyoona hapa kuna upungufu, lazima niongeze mtu, niweke mtu. Anapotoa mtu anaongoza mtu, sisi tunafurahi. Wote ni wachezaji wetu wa Yanga, hatuwezi kumbeza mtu yeyote katika wachezaji wetu.
Mashabiki wa Yanga tunamuona Feisal hayumo ndani ya kikosi, lakini bado klabu inaendelea kufanya vizuri. Kwanza tuanzie kwa upande wa pengo la Feisal katika michuano hii ya kimataifa zaidi.
Asante sana. Unapozungumzia pengo la Feisal, binafsi mimi pengo silioni. Pengo lingeonekana endapo toka Feisal alivyoondoka timu ingekuwa ipate matokeo. Lakini toka Feisal ameondoka, timu inaendelea kupata matokeo. Unapozungumza klabu ya Yanga ni dude moja kubwa sana, kiasi kwamba hata mtu mmoja ni mdogo sana kuliko klabu, na ndio maana
Lakini wanamng'ang'ania kama wanamng'ang'ania fulani.
hapana, Feisal sisi hatumng'ang'anii kama klabu, hatumng'ang'anii, isipokuwa tunachotaka sisi afuate utaratibu. Unajua unapokuwa ndani ya mkataba, ukaamka tu asubuhi ukakimbia ukasema nalipwa maslahi madogo. Sasa ukiwa ndani ya mkataba, maana yake sisi tunataka afuate utaratibu, mkataba wako unaisha mwakani, ila sisi hatumng'ang'anii kabisa kwa sababu pengo lake pia lionekane. Kuna vijana wanafanya
Anasema amenyanyashwa, amelishwa ugali kwa sukari.
Ugali na sukari.
Nadhani hayo ni maneno. Ndugu, umesikia? Hata umesikia? Jamani, mimi nataka tu niongee ukweli. Nataka tu niongee ukweli kwamba hivi jamani, kwa mshahara wa milioni 4 mtu anayesema anakula ugali na sukari automatic, jamani, huu ni uongo. Hao unaona vijana hapa wanafanya kazi kwa siku wanapata hela ya kawaida tu hata 20,000 50,000. Hawezi kula mtu ugali na sukari. Ni maneno tu ambayo watu wanaongea kisiasa kwenye mpira. Kwa hiyo Feisal kama anataka kuondoka, afuate utaratibu, ikiwemo asubiri mkataba wake uishi, ataondoka kwa utaratibu kama ambavyo sisi tulikuwa tunafanya kazi kwa utaratibu, lakini pengo lake alionekani kwa sababu tumefanya matokeo.
Lakini tukimwangalia Feisal ameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, licha ya kwamba hayupo ndani ya kikosi kama ambavyo anazungumza, anazura huko anakwenda huko. Labda kwa upande huu unapata zamani.
Ya kuitwa kwenye timu ya Taifa Star ni kule anawakilisha nchi. Na
Kuna wachezaji wengi sana lakini hawajaitwa.
ya kwanza ili uitwe kwenye kikosi cha timu ya Taifa Stars na ngapi ubora wako. Of course kwa kucheza yuko vizuri, na ndio maana mtu yoyote wa timu yote anaweza akaitwa. Na ndio maana kwa hiyo sisi kwa kule kwenda kucheza kwenda kuwakilisha taifa, it's okay, iko sahihi kabisa yeye aende, lakini swala letu asikuondoka, ataondoka kwa utaratibu.
Na tumalizie kwa upande wa michuano hii ya kimataifa, Jumapili mna mechi saa 1 usiku pale kwa Mkapa.
Ya kama ulivyoona toka mwanzoni tulivyoanza na tunakoelekea, sisi tunaona njia yetu iko wazi sana. Iko wazi kutokana na ubora wa kikosi chetu katika timu. Unajua kikosi, unajua ili upate matokeo unaangalia vitu vingi sana. Ukiangalia hata usajili wa mwaka huu, Yanga amefanya usajili mzuri sana. Yanga amefanya usajili mzuri, tuna kikosi kipana. Binafsi tukimtanguliza Mwenyezi Mungu na kikosi chetu, nadhani kabisa hata ukiweza kuangalia kwa mchezaji mmoja mmoja mpaka mwisho, sisi matokeo yako wazi. Matokeo yako wazi, naona kabisa katika sisi tulioko huku shirikisho, naona kabisa Yanga si malengo yetu ni kuchukua. Yaani malengo sisi ni kuchukua, ila yeye mtani anasema eti yeye kwenda sio robo finali.
Mtatoboa.
Sisi malengo yetu ni kuchukua ile ndoo kabisa ya shirikisho. Na mimi nikiona kabisa naiona, yani nikiona timu yangu hivi pembeni naliona kombe la shirikisho.
Asante sana.
Asante sana. Lakini pia tu nimalizie kusema kwamba binafsi namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu kupitia yeye pia tumepata hamasa kubwa sana. Maana yake kila goli moja mpaka mashindano yatakapokuja kuisha ananunua kwa shilingi milioni 5. Na mpaka sasa mama huko alipo anaona ni watu gani waliochukua hela nyingi. Ukiangalia mpaka sasa hivi bila shaka sasa tumechukua milioni 30, si ndio? Mpaka sasa tumechukua milioni 30. Kuna timu moja inasema najua mpira mpaka sina milioni 15.
Nasikia mnamfilisi mama.
Yani mpaka sasa hivi huko mtaani hadi wasaidizi wa mama wanasema yani Yanga tukiendelea hivi tutakula hela nyingi. Yani mpaka mashindano yaishi tutakula si chini ya milioni 50. Yaani unapozungumza Yanga, ndugu yangu, ni dude moja kubwa.
Tutaifilisi serikali. Nzuri sana hiyo.
Lakini tu niseme kwamba lakini niseme tu kwamba tunapozungumzia sikizeni, tunapozungumzia mashindano sisi Yanga Jumamosi, subiri kwanza.
Imepenya hiyo.
Sisi Yanga Jumamosi tutaenda taifa kumsupport mtani, kwa sababu haya mashindano Simba akishinda, tuko kufikia sasa hivi tunazungumzia mambo ya kitaifa. Simba akishinda nchi yetu itapata grade fulani, tutapanda, sawa? Na Yanga pia tukishinda tutapanda kitaifa. Unajua hapa tunaangalia maslahi mapana ya kitaifa. Kwa hiyo sisi tutaenda pale kwa sababu ni swala la kitaifa. Ila tutaenda pale kama Watanzania, tutaenda kama Watanzania kwa sababu tu kuwakilisha nchi, kwa sababu hata mama anasema haya mashindano tuko fikia sisi ni kuwakilisha nchi. Ila Jumapili yani watu waje waone mpira mmoja ambao hujawahi kuchezwa Jumapili, mpira mmoja mzito. Yani zaidi
Wa Profesa Nabi.
yani jamani, ukiwa Yanga kuna mahaba.
Basi ni.